Mwewe kadondokea kambini Nyarugusu huku akizungumza kwamba lahana, mikosi, nuksi, sababu ni sisi vijana wa kambini Nyarugusu tunaendelea kufanya mambo ya ajabu yasiyofurahisha wazazi wetu, yasiyofurahisha jamii, na leo hii Kungu Bunyekunyeku ametufafanulia zaidi.
Ni ya uhakika.
Naitwa kwa jina la Martin Sango Swedi Kungu Bunyekunyeku Waloonga. Naishi camp ya Nyarugusu, lakini zone ya 14. Niko kwenye village ya C ya 10, lakini naishi cluster ya 17 na plot ya kwanza. Ndipo ninapoishi.
Asante sana mzee wangu. Ndio mzee wangu, tusiendi mbali, maana tulikuwa na mawili machache ambayo tulitaka tukuulizie kuhusu siku ya leo mpaka tukafika kutembelea hapa. Ndio sisi ni watangazaji kutoka TV ya studio ya Kewa TV. Ndio sisi tulikuwa naona tulikuwa kuja kuulizia kuhusu maadili ya vijana sasa hivi, maana kupitikana maisha tunayoishi humu kambini, vijana wa kambi ya Nyarugusu tuko tofauti sana. Kuna ambao wanaenda njia ambazo hazifurahishi wazazi na kuna ambao wanaolewa mapema na ambao wanaoa mapema kabla ya umri haujafikia. Na kuna ambao wanafanya na kuna ile matukio ya ajabu ajabu yanatokea kambini Nyarugusu. Sijui kama inawezekana ni sifa ya vijana au ni pepo kwenda kutupia kwa ni vijana mpaka kwenda kusababisha vijana wa kwenda kupita katika hayo majanga yanayotokea kambini Nyarugusu. Sijui wewe mzee wangu unaweza ukawashauri nini vijana wetu wa kambini ya Nyarugusu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa wakati mwingine mimi huwaga ni mshauri kabisa.
Ndio.
Na katika maisha yangu nimeishi na vikundi vingi sana na kuna vijana ambao nimeishi nao toka Rugufu. Nimeishi na vijana wengi sana na ambao wataniona kwenye TV au wataniona mtandaoni watashuhudia tu, watasema kwamba kwa kweli huyu ni mzee wa mashauri, ni mzee mshauri. Hata pale Kandari walibadili jina wakaanza kuniita Antoine Kizenga kwa sababu hiyo ya ushauri. Mimi niseme tu kwa swali lako ni kwamba kulingana na vijana sasa hivi au na kulingana na dunia tulionayo sasa hivi, si dunia kwa kweli, vijana wamebadilika kiasi kikubwa sana, na kubadilika kwa vijana ni maadili ya wazazi. Wazazi wamepotea maadili. Hiyo ni sababu moja ya vijana kubadilika. Wazazi wamepotea maadili. Kama wazazi wamepotea maadili, vijana watakwenda wapi? Watoto watakwenda wapi? Na hasa hao ambao wanazaliwa ndani ya kambi ya Nyarugusu au wanaozaliwa makambini wanakuwa wamejivuruga sana. Vitu vinavyowapeleka na kupoteza maadili ni mitandaoni. Vijana wameingia sana mitandaoni, wazungu wametuvuruga sana. Tumepokea injili ya maisha ya mitandaoni ambayo si maisha yetu, ambayo si asili yetu. Maana sisi kama Wabembe, maana nikisema asilimia 75 kama na tano hivi ndani ya kambi ya Nyarugusu watakuwa ni Wabembe. Na mila za Wabembe zilikuwa ni mila za kujenga, walikuwa wanajenga kitu walikuwa wanaita mkibembe lubonga. Lubonga ilikuwa ni kanisa ya zamani, maana yake kanisa ya ushauri. Hiyo ilikuwa ni nyumba ambayo wazee walikuwa wanashauria vijana. Leo hii vijana wanakuambia kwamba watatuambia nini hawa wazee, si ya zamani hayo. Sasa ambaye alishachukua bomba akapiga kwenye mdomo kwa ajili ya kuinama ni nani?
Hamna kabisa.
Hakuna. Bomba yote napigwa matakoni, mtu anainamia matakoni. Lakini sasa kama mtu anasema ni vya zamani vya kale hivyo, watatuambia nini? Kuna nini? Sasa inakuwa ni nini? Ni kutokupata ushauri wa wazee. Wazee wamepoteza maadili ya asili. Hiyo ni sababu moja ya kwanza. Sababu ya pili niseme tu kwamba hata hivyo vijana wenyewe tu, kwanza mtu anazaliwa na hekima yake, sababu Wabembe walitakata hadithi moja wakasema hivi, manwa andoanwa akusangwana kwake bwenge. Kwa hiyo kuna vijana wengine kwa kweli anaweza kawa ametoka Kongo akaja kufika hapa Tanzania, hususan mazingira ya Nyarugusu. Huyo inawezekana alitoka sehemu ambayo kuna nyumba tatu nne, Sasa leo wewe umekuja kumweka mzone ya 11 au mzone ya 14, huyo amekuja kukuta watu sio chini ya 2000.
Mm.
Huyo mtu anachanganyikiwa na mazingira ya kuona watu wengi. Kwanza hicho kinamchanganya. Kule alikotoka ametoka akiwa mvulana au kijana mtulivu ambaye watu wanampenda kulingana na mazingira ya maisha yake. Cha ajabu sasa, huyo kijana baada ya kuja kufika kambini, amekuja kufika sehemu ambayo kuna watu wengi, kuna aina nyingi za kabila, alafu huyo kijana anataka ajifanye kuwa kwamba yeye ametoka mjini, aonekane kuwa kwamba yeye yale mazingira anayoyakuta ameshayaishi kuzidi wale amewakuta.
Mm.
Kumbe anakwenda kujiunga na kujiunga kwenye upotovu fulani.
Kabisa. Mm-hmm.
Mimi nafikiri kwamba nijibu kwanza hivi.
Sawa. Sasa mzee wangu, nitaka kujua na wale vijana ambao wanakwenda kuoa mapema kabla ya umri na wale vijana ambao wanakwenda kufanya yale mambo ya kwenda kufurahisha wazazi. Maana unakuta kijana bado angali na miaka kama 17 au 16 anakuwa na akili finyu za kufikiria vitu ambavyo sivyo sasa hivi. Yaani anakuwa anafanya kitu ambacho hakipo, unakuta anakuwa anaenda kubebesha mimba za mapema, alafu akirudi anakuwa tena anategemea nikifanya hichi kitu najua mzee wangu yupo, mama yangu yupo.
Nenda kwa mama akupe, nenda kwa mama akupe.
Sasa nashindwa kuelewa tatizo nini kwa vijana. Sijui hapo hao vijana unaweza kuwashauri nini, na kwa wale dada zetu ambao wanakwenda kuchukua mimba za mapema wangali wadogo sana, sijui kama unaweza kwenda kuwashauria nini hao vijana, kuanzia kijana wa kike na wa kiume wangali wadogo, unaweza kuwapatia ushauri gani hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi nitakuwa rahisi sana kukushauria kwa sababu ni mambo ambayo nayaona, mambo ambayo nayaishi.
Mm. Mm. Mm.
Na hayo mambo niseme tu kwamba hata mimi mwenyewe ananipitia na nimeshanipitia.
Mm.
Niseme tu kwamba ni yale ambayo nimekujibu mwanzo kwamba yaani maadili yamepotea.
Mm. Mm.
Na ndio maana nikwambia kwamba vijana sasa hivi wanasema kwamba hayo ni ya kale.
Mm.
Umeona? Ni kulingana na maadili. Wazazi kwanza, wazazi hawakokoti vijana kuwaweka mida yoyote kuwashauria vijana wao.
Mm.
Lakini pamoja na hivyo, sasa hivi wazungu wametuvuruga, wametupa vitu ambavyo watu ukienda mtandaoni unakuta kijana wa miaka 11 akiwa binti, akiwa kijana wa kiume anashikilia simu ya shilingi 300,000.
Mm. Mm.
Unamkuta huyo kijana anayo hiyo simu na anajua kuifungua kabisa na kuichezesha.
Mm. Mm.
Unamkuta kijana mdogo anakuwa na simu ndogo, anakuwa anacheza vitu vya ajabu, anaangalia vitu vya ajabu, anatafuta vitu vya ajabu kwenye simu. Lakini huyo kijana utakuta wazazi wake wako pale, familia iko pale, hawamsemi chochote, hawamuongeleshi chochote.
Mm.
Niseme kwamba hao vijana, mimi ningefikiri kwamba kwanza kijana angelikuwa anatakiwa ajirikite kwenye masomo kwanza, aingie kwenye shule, ajue kwamba maisha ya kesho ni shule.
Mm. Kabisa.
Maisha ya kesho ni shule. Hata kama utakuwa na kazi, hata kama utakuwa na uajira wowote kuhusu elimu yako, lakini kwanza elimu uishi nayo, kwa sababu elimu ni msingi wa maisha.
Kabisa.
Embu vijana ninaowaambia saa hizi wanaonitazama kwenye TV, nitake niwaonyeshe tu kwamba wajirikite kwenye shughuli za maisha. Shughuli za maisha kwanza ni mtu kujiajiri mwenyewe, lakini shughuli za maisha, kijana mdogo kama wa miaka 11, 16 mpaka 18, embu wajirikite kwenye swala la shule, maana ukiwa umepata elimu unaweza ukaishi, lakini kwa baadaye Mungu akakunusuru ukapata kazi yako na Mungu akakuendesha ukaishi vizuri.
Mm.
Na swala lingine niseme tu kwamba hata hawa mabinti sasa hivi, mabinti wanatuvalia sketi za ajabu. Mabinti sasa hivi wanatuvalia suruali. Suruali hizo ni za wanawake, ni za wanaume, lakini unakuta mabinti anavaa sketi kiasi kwamba mapaja yote yanakuwa nje. Anatafuta nini? Anataka kumwambia kijana nini? Na yale yote yanatokana na simu wanazozichukua, simu wanazokuwa nazo.
Mm. Mm.
Unakuta kijana wa kike na kijana wa kiume wanacheza na simu kubwa kiasi kwamba zinawazidia kwanza umri zile simu.
Mm.
Zile simu zinawazidia umri kwa sababu zile simu zinakuwa kubwa na zinatakiwa kukaa na watu wakubwa. Lakini au vijana akishachukua simu kubwa, akiingia mtandaoni, anakuta vitu vya ajabu ambavyo huko kwenye ulimwengu ambavyo vinataka kutuharibu hasa sisi wa Afrika.
Mm. Mm. Ndio.
Kumbe mimi nilikuwa nafikiri kwamba kwa ushauri wangu vijana warudi nyuma, lakini hata wazazi wajaribu kuwachukua vijana na kuwaweka chini, kuwaonyesha maisha ya baadaye ni yapi, wawarekebishe.
Mm. Mm. Warekebishe yani. Ndio.
Kwa sababu tuko kwenye dunia nyingine, watakaogeuka, watakaobadilika, watabadilika.
Mm.
Kwa sababu kuna hadithi moja wakati sisi bado tunasoma, Kuna hadithi moja, wimbo mmoja tulikuwa tunaimba shuleni, sitaacha somo baba, kwa sababu kamba ndogo ukata jiwe, sababu ya kupita hemu kila siku. Kwao niseme wazazi wajirikite sana na swala la kushauria vijana wao, na hata Biblia inashuhudia kwa kwamba mtoto asinyimwe fimbo.
Ndio kabisa.
Biblia yenyewe inashuhudia hivyo. Wakati mwingine kama unamshauria kijana na yeye hataki kukusikia, wakati mwingine unaamrisha kwanza fimbo, viboko viwili vitatu inatosha.
Ndio kabisa. Ndio.
Kwa sababu utakapompiga viboko viwili vitatu, akikaa akichunguza akiangalia, itafika stage ataanza kupata akili nyingine kwamba nilipigwa fimbo kwa sababu hii, lakini hili lote mzazi wangu mimi ama mzee wangu alikuwa ananiambia.
Kabisa.
Ndio hivyo bwana mtangazaji.
Ndio mzee wangu alituambia kwamba tubadilike vijana, tufuate kile ambacho kinakwenda kushauriwa, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa, zaidi sana kambini Nyarugusu, vijana wengi tunakwenda kuharibika sana na tunakwenda kupita njia ambazo hazikwendi kufurahisha wazazi wetu. Vilevile ndio maana tunakuwa tunapata mambo mengi sana yakitutokea, tunakuwa tunahangaika mpaka tunakuwa tunakimbilia kwa waganga, tunakuwa tunasema tumerogwa, kumbe ni lahana na zile hasira za wazazi wetu kusirika, kutokufurahiwa na vile vitendo ambavyo tunavyovifanya sisi. Ndio mzee wangu niseme asante, kwa sababu ni ushauri mkubwa unakwenda kutoa sana kwa vijana. Vile vile vijana wangekwenda kusikiliza. Vile mzee wangu ulisema, nikirudia nyuma, ulisema ya kwamba kuna wimbo ulikuwa unaimbwa shuleni, sijui ulisema wimbo gani, sijui kama, maana kuna kitu kinawavutia vijana kubadilisha hali zao na tabia zao na mienendo. Ule wimbo sijui kama unaweza ukauimba wausikie, kwa sababu kuna wimbo unaweza ukauimba una mashauri, labda unaweza ukawavutia wale vijana kusema huu wimbo umenifundisha kitu sana, yani umenipatia, yani sijui nisemeje hapa, umenipatia hisia fulani wa kujua kwamba kweli katika dunia hii watu wanapita na watu wanatakiwa kutulia na kufuata ushauri wa wazazi na kufuata maadili yaliyokuwa mema. Sijui kama wimbo unaweza kuwatuimbia nao kidogo, hata kipande tu tusikie, ili vijana wazidi kukusikia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi niseme tu kwamba wimbo huu naukumbuka, lakini mwanzo sielewi kama nitakuwa nimeukumbuka vizuri, lakini kwa sehemu fupi ninayoifahamu, nafikiri kwamba niliimba hapa nikasema kwamba huu wimbo mwanzo wake nafikiri utakuwa umenipotea, ila hapa katikati kuna kitu kinasema sitaacha somo baba Kwa sijui kama unaweza tunaanza na lulo lwa masomo hatutaki, unaona, tunataka kuonesha njia zetu za kwanza, njia gani Jua kali, jua kali, jua kali njiani, kukosa na kurudi, kukosa na kurudi walimu wetu we.
Tunaanza na lolo na masomo. Tunataka kuonesha njia zetu, njia zetu za kwanza, njia gani? Jua kali, jua kali, jua kali, njiani kwa kwenda na kurudia, kukosa nuru. Asante sana, asante sana, asante sana, asante, nashukuru sana kabisa.
Unaona sasa ndio hivyo, tumekosa nini wandugu, sitaacha somo baba.
Kweli.
Kwa hiyo ukamba ndogo ukata jiwe kwa sababu ya kupita hemo kila siku. Maana yake mtu anaweza akaingia shuleni akaanza darasa la kwanza, lakini akafika darasa la tatu akawa anafeli sana, akiwa anafeli sana, lakini kupitia na nyimbo hizo, lakini na ushauri wa mwalimu unakwenda kumpa nguvu na matumaini yule kijana.
Ndio.
Ina maana kwamba hawezi kuacha kwa sababu amekosa miaka miwili darasa moja, itabidi aendelee kwa sababu kamba ndogo kata jiwe. Anapomaliza miaka miwili kwenye darasa moja, inafika stage anajipa moyo, na mwaka wa tatu anapasi, anaingia darasa lingine.
Kabisa. Ndio.
Ndio maana yake.
Sasa nashukuru kwa hilo kwa sababu mzee anakwenda kutuonyesha njia zilizokuwa sawa.
Naam,
Sasa mzee, ningetaka ugusie na hapa, maana katika kambi yetu ya Nyarugusu kunatokea ajali nyingi sana, na isitoshe ni vijana wengi wanafariki sana katika zile ajali.
ndio. Naam, naam,
Sasa na hawa wanaofanya zile ajali, au niseme wale bodaboda ambao ni vijana ambao wanaoendesha zile boda, sijui kama unaweza ukawashauri nini wapate kukusikia na kukuelewa kwa ushauri wako.
naam. Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Maana yake nitaka niseme kwamba hivi ndio kile nilichokuambia kwamba ujana maji ya moto.
Kabisa.
Umeona? Mtu kama mimi nikiendesha pikipiki, mtu kama mimi nikiendesha pikipiki, sina uhakika kama pikipiki yangu inaweza ikarusha vumbi.
Ndio.
Mtu kama mimi nikiendesha pikipiki haiwezi kasumbua watu na vumbi, lakini ukiangalia kijana kuanzia miaka 15 mpaka 25 wanapoendesha pikipiki, anataka akifika sehemu watu wamsifie.
Hauna haja kama nizikarusha vumbi.
Kwa hiyo ninachotaka nikiongea ni kwamba damu ya ujana inasumbua vijana sana.
Kabisa.
Kuna sehemu kama vile mastendi pale, ukifika sehemu za masokoni, uwanjani, Unakuta vijana ndo kama vile wamekunywa bila kulewa. Kuna wengine wanakunywa bila, kuna wengine si wanywaji wa pombe, lakini kwa ajili ya damu ya ujana anajikuta kwa kwamba analewa bila kunywa kwa ajili ya macho ya watu. Kwa hiyo wanaofanya maajali wanajisumbua bure, kwa sababu hii dunia ni ya kupita. Mimi nitoe ushauri kwa ajili ya mabodaboda vijana, hebu wajaribu kuendesha pikipiki wakiwa wametulia, kwa sababu hii dunia tulijikuta na tutaiacha.
Kabisa.
Unacheki eh? Kwa hiyo sasa, na wale vijana wanaochukua mvinyo kidogo alafu wanachukua pikipiki au bodaboda wanapanda, mimi niwashaurie tu kuanzia hivi wanavyosikilizia hapa kwenye video au kwenye runinga, mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba wajaribu kukata system ya kuchukua mvinyo kidogo na kupanda pikipiki, kwa sababu hivi ni vyuma vya mzungu vimetengenezwa na mikono ya mwanadamu, lakini ni vyuma vya moto.
Kabisa.
Na naamini ukipewa pikipiki, ukinunua pikipiki, wanakupa vitu ambavyo vinakuonyesha kwa kwamba umeingia kwenye hatari, umeingia kwenye kifo. Kwa hiyo kwa nini unaangalia siku zako hazijafikia stendi, hazijafikia mwishoni, wewe mwenyewe unazikokota, unakokota mwisho wa maisha yako ukiwa wewe mwenyewe.
Kabisa.
Watu wengine, vijana wengine au mabodaboda wengine wanajiumiza kwa ajili ya damu ya ujana, kutaka kusifiwa. Labda mimi naweza nikasema hivyo, ndugu mtangazaji.